Kikosi kazi kinapendekeza kwamba Tanzania ianze mchakato wa kupata katiba mpya mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mapendekezo ya namna mbalimbali ya kushughulika na suala la katiba mpya baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 yatakuwa ni sehemu ya taarifa kamili ya kikosi kazi itakayowasilishwa kwako Mheshimiwa Rais hapo baadaye. Pendekezo hili linatokana na sababu kuu nne zifuatazo. Kuna haja ya kuainisha dira mpya ya maendeleo ya miaka ijayo, yaani 2063, itakayotoa mwelekeo kwa katiba mpya.
BT Busy Traffic.
Ndivyo ilivyo bana, na ripoti ndo hiyo na mapendekezo ndio hayo pia, na sababu pia za kupendekezwa amezitaja hapo. Umeisikia mojawapo ya kwamba pia ni kuweka pia ule mpango na mikakati pia ya maendeleo kwa taifa iwe specified, umeona bana, na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naye akazungumza lipi sasa kuhusiana na pendekezo hilo ambalo limetolewa? Naamini kabisa kwamba wengi pia wanasubiria au kusikia kwamba ni kipi ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza kuhusiana na masuala mazima ya katiba. Na kama utakumbuka vizuri, amekuwa akizungumza kuhusiana na swala hili. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha nyuma alisema kwamba mnipe muda, umeona bana, mnipe muda, baada ya kunipa sasa tutajua tunafanyaje kuhusiana na swala zima la katiba. Lakini tunakumbuka weekend hii ndio hivyo tumesherehekea mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ndio ni kipindi cha mwaka mmoja kimepita sasa hivi. Vipi Mheshimiwa Rais kuhusiana na swala la katiba mpya, mambo yakoje?
Hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati. Halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba.
BT Busy Traffic.